Katika shule ya msingi ya Mathare North, Beatrice Achieng amekuwa akitayarisha chakula kwa wiki 2 zilizopita kwa ajili ya mamia ya waathirika wa mafuriko ambao wamepatiwa hifadhi katika kambi hii ya watu wasiokuwa na makazi ndani ya nchi. Anafanyia shughuli zake katika shirika la hisani la Tushinde Children's Trust ambalo lina operesheni zake katika makazi yasiyo rasmi ya Mathare na Kiambu jijini Nairobi.
Kuna takriban watu 300 wanaoishi hapa na mimi nina uwezo wa kulisha watu 200. Kuna taasisi ya serikali ya kaunti inayoleta chakula inaitwa Dishi na Kaunti. Wao pia wanatusaidia chakula.
Monica Musyoka alifika hapa baada ya kupoteza nyumba yake katika mafuriko ya karibuni. Watoto wake wanne hawawezi kwenda shule kwa vile zimefungwa kwa muda usiojulikana.
Tuna matumaini kuwa serikali itatusaidia vitabu, kujenga madarasa ili watoto wetu waweze kurejea shule na kuendelea na masomo.
Wiki hii Rais wa Kenya William Ruto alitembelea eneo la Mathare na kusema dola milioni 7.6 zitatumika kujenga tena shule zote ambazo zimeathiriwa na mafuriko kabla ya kufunguliwa tena. Pia utawala wake unapanga kuwalipa fidia waathirika kwa miezi 3.
Wale wote households 40,000 hapa Nairobi ambayo wamehamishwa kwa sababu ya safety yao, kila boma serikali tutawapatia shilingi 10,000 ya kutafuta makao mahali mtakaa mkingojea mpango ya serikali.
Huko kwenye kambi, mwathirika mwingine Felix Ocheng alitueleza ilikuwa saa 4 usiku wakati maji yalipoanza kutiririka na kuingia nyumbani kwake wiki 2 zilizopita. Anasema wakati sehemu hii si mwafaka, hana kwingine pa kwenda.
Huko hatuwezi rudi, tingatinga inakuja, tumeshaambiwa imepimwa 30 meters. So tingatinga inakuja hata inatoa kila kitu.
Katika eneo la Mathare, baadhi ya nyumba zimejengwa kwenye kingo za mto nazo tayari zimeanguka. Mkuu wa idara ya huduma za hali ya hewa David Gikungu anasema matukio ya wiki zilizopita yamevuka kitu chochote ambacho kilipelekea mafuriko ya mwaka jana yaliyosababishwa na hali ya hewa ya El Nino, ambayo anaelezea inaendelea kuwa na ushawishi mkubwa kwa kile ambacho kinatokea hivi sasa. Kwa sababu ya hilo, anasema ni vigumu kubashiri wakati mvua zitakapoanza kupungua.
We have referred to April as the peak because that is what is normal.
Nimezungumzia April kama kilele kwa sababu hiyo ilikuwa na kawaida Machi, April, May, na April kwa kawaida kunakuwa na mvua kubwa zaidi.
March, April, May, and April normally has the heaviest rainfall. We want to see whether under the features of this influence, whether even in this season, 2024, it will still be the peak or whether it's going to go down.
Tunataka kuona ikiwa hizi zinaweza kuwa na ushawishi katika msimu huu wa 2024 bado itakuwa kilele au ikiwa bado zitashuka.
Wakati huo huo, Peter Mugor, meneja wa Msalaba Mwekundu Kenya katika kitengo cha kupunguza hatari za maafa, anasema kinachotokea katika nchi jirani pia kinaiathiri moja kwa moja Kenya.
Avert any harm.
Yesterday we were having an issue whereby in the western side of Kenya, actually North West Pokot, one of the markets was disrupted because of flooding in Uganda.
Jana tulikuwa na jambo fulani huko katika mkoa wa kaskazini ambako moja ya masoko yameharibika kwa sababu ya mvua huko Uganda.
Up north in the upper eastern region, when there is heavy rains in Ethiopia, it's flooding in Kenya, and likewise on the Somali borders and Tanzania.
Huko kaskazini katika mikoa ya nyanda za juu mashariki ambako kuna mvua kubwa nchini Ethiopia, kuna mafuriko Kenya na hivyo hivyo kwenye mpaka wa Somalia na Tanzania.
Pia anasema watu wengi zaidi huenda wakakoseshwa makazi kama mabwawa yatazidi kujaa maji.
Places like Tana River, they're still predisposed to issues, to emergencies.
Sehemu kama Tana River bado wana masuala kadhaa dharura.
Places like the low-lying areas of the West Kenya, the Homa Bay, the counties that are around the lake region, the backflow of Lake Victoria, which is really now very full.
Sehemu kama zile za nyanda za chini magharibi mwa Kenya, Homa Bay, kaunti ambazo zinazunguka eneo la ziwa, maji huko ziwa Victoria ambayo kwa kweli yamejaa mno.
Kwa sasa ni vyema kuwa na mwamvuli. Utabiri wa hali ya hewa wiki hii unasema mvua bado zinatarajiwa katika sehemu nyingi za nchi, lakini dhoruba haitakuwa kubwa kama ilivyoshuhudiwa siku za karibuni. Khadija Riami, VOA, Washington.